Maskini. Ujue kuna watu wanalalamika mitaji hapa. Many people are compromising about capital. Kwamba akija ofisini, you know, pastor, I have a lot of problem. I want you to be a businesswoman but I don't have a capital. Nina nini, sina mtaji na nini. Sawa. Unamwangalia kichwani, kasuka 30,000. Halo. Ndani ya mwezi anatumia 60. 60 ukiitunza ndani ya miezi mitatu shilingi ngapi? 180,000. Haujapata mtaji? Eh? Ni rahisi sana shetani akakupa hela ya kusuka ila akakunyima hela ya mtaji. Shtuka, mwambie mwenzako shtuka. Shtuka, mwambie shtuka. Ningekuwa mimi nina mamlaka juu yako, wote mngenyoa vipara wote. Mngekuwa mnaenda mnanyoa shilingi 2000. Mimi nimenyoa hapa nimetumia 2000 hapa. Kuwa wewe, mwambie mwenzako kuwa wewe. Hata wanaume unakuta likaka linaenda saruni linakalisha nipake super black na nini. Wewe super black ya nini? Mimi maisha yangu yote toka nizaliwe sijai kupaka super black. Hivi hivi unavyoniona. Hata nikija kuwa na mvi za kutosha sipaki. Kama ni mzuri ni mzuri. Sema amina. Wewe umeumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu. Wewe ni mzuri, jikubali ulivyo. Alafu huwezi amini siku hizi kuna na wakaka wanapitisha karosheni ili wafanyeje ndoro za ushoga zinapoanzia. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli kabisa. Eti Pastor Salvius, yani wewe mimi nakujua wewe ni mweusi. Alafu kesho nishangae umeshakuwa mweupe. Vipi pastor? Anakunywa maji mengi bwana, si unajua? Unakunywa maji mengi. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Nisikilize. Nisikilize tena. Shetani ameshuka duniani kumkosoa Mungu. Shetani ameshuka duniani kumkosoa Mungu. Na ameleta vitu artificial, vitu vya kutengeneza. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni ngumu sana mweusi mweupe kuwa mweusi. Ukweli uongo? Anayekubaliana na mimi nyosha mkono hivi. Okay. Ni shilingi 5,000 inakutosha kutoka weusi kuingia. Unajua madhara yake? Ndio maana watu siku hizi hawaishi miaka mingi, kwa sababu vipodozi vinazalisha kansa. Unaelewa? Vinazalisha nini? Kansa. Sijasema mama usijipende, jipende sana, lakini ni ushauri, utakuja ukumbuke siku moja. Vinazalisha kansa. Mimi nimekuwa sijawahi ona mama ana nani? Ana. Yani sijawahi ona. Mwambie mwenzako kuwa wewe. Ukiona hivyo ni shetani ndani ya nani? Shetani duniani ndani ya watu. Kuna vitu ambavyo kabla ya kuvifanya uliza roho yako, Roho Mtakatifu. Unaelewa vizuri? Sijakwambia usisuke, suka, lakini muulize Mungu. Naangalia gharama unazozitumia kusuka. Siku ile niliwaambia hata kwenda kwa msugua kucha ni kosa. Yaani ni shetani anataka atutengeneze sijui tuweje. Ujue itafika sehemu binti ataolewa ajui hata kufua nguo, hata shati ajui. Amwamini. Nyakati zinakuja. Hata kupika ugali au wali ajui. Mimi nishamwaga ndoa, wameoana tu. Ni jamaa anamwambia niandalie chakula mke wangu. Ah. Si uchukue hela ile ambayo tulitunzwa jana ukanunue hotelini. Nikanunue tena? Mimi sijui kupika. Mimi nyumbani hatupikagi. Sema amen. Sema amen. Wanielewa kitu nazungumza? Bwana sifiwe. Shetani ni mjanja. Anaoperate taratibu, anaingia katika mifumo. Ndio maana hivi vitu ni vigumu. Uchunguze ibada kote. Ila sikusemi wewe uliyeko hapa.
Ukimwona mtu amevaa wigi, amefurika Roho Mtakatifu, uwe na mashaka. Nataka nikwambie ukweli, wachache sana. Vile vitu vinafyonza nguvu ya Mungu. Kwa bibi nilipokulia kuna mama mmoja mpaka leo nadhani yuko hai, ana kipara. Ni mwanamke ana kipara rafiki yangu. Ila akifichi wala ajali wala nini, na ana hela nyingi tu. Lakini leo kila kitu ni bandia, ni feki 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 feki. Mpaka watu wanaenda kuchonga makalio feki. Unalijua hilo? Hello? Mungu atusaidie sana. Yaani mtu anaenda kuongeza huku nyuma, sijui anapigwa sindano, sijui masaji, sijui manini. Ni hatari sana. Shetani yuko duniani. Haya mambo ya kuwepo zamani. Mliokuwa zamani alikuwepo au? Lakini siku hizi utasikia na ina operation India milioni 40, mpaka unamhurumia, yani mpaka unamhurumia kabisa. Anaenda kupasuliwa aongezewe nyama nyama huku. Kila kitu feki. Bwana asifiwe. Ndio maana vijana ambao hamjaoa, usiangalie nyuma, angalia rohoni, angalia huku. Mnanisikia vijana? Baraka, unasikia? Wewe usiangalie kusema, ise, mbona ameshona huyu? Utakuja kufa. Angalia rohoni, roho safi, mtadumu. Ndio maana waliooa kwa kuangalia mizigo walikwisha achana, kwa sababu zile ni pancha tu, inaweza kapata pancha ikasinyaa. Akisinyaa unampata wapi tena? Angalia rohoni. Sema amina. Sema amina. Sema Yesu ponya kizazi hiki. Sema ponya watoto wangu wa kike na wa kiume. Roho ya shetani duniani usiguse kizazi changu kwa damu ya Yesu Kristo. Hivi unadhani mambo ya ushoga yanatokea wapi? Kuna wachungaji ni mashoga. Yasikia? Anahubiri, anatoa pepo, ila ni shoga. Ana mwanaume mpenzi wake mwanaume. Mama ana mpenzi wake mdada. Mama mmoja alinipigia simu, hajawahi kuja hapa. Akaniambia mtumishi, hajawahi kutekeleza kitendo lakini roho imeshamvaa. Anasema alikuwepo binti wa kazi pale, alikuwa hataki atoke hata nje, kila kitu anampa akae ndani. Anasema nikimuona na furahi, nikimuona amesimama na mwanaume najisikia vibaya. Roho ya shetani imekwisha ingia. Sema amina. Sema amina. Maadili yamepotea. Kijana mdogo miaka 20 anaweza akatembea na mama wa miaka 50. Ukweli uongo? Roho ya shetani duniani. Haogopi kabisa kumwambia mama, mimi mama nimekupenda. Wewe mtoto wewe. Afu na mama ambavyo ni wabovu wa siku hizi, ila sio wewe uliyeko hapa. Wewe mama nimekupenda, wewe mtoto toka hapa, mimi ni kama mama yako. Mama ujue sasa unasemaje mwanangu? Unasemaje? Kaisha mkubali. Roho ya nini? Shetani duniani natenda kazi. Unajua kuna kijana mmoja nishaongeaga naye. Nikamtega tu akili nikasema ukipata mama ambaye ana hela na miaka 50 unao, anasema pastor mimi napita naye. Yuko hapa hapa na ananisikia. Nikajua roho ya shetani duniani. Ananisikia vizuri tu. Mimi pastor awe anasema awe na hizi.